Refresh.
Okay, so stepping on refresh, tukianzia hapa nyumbani Tanzania. ENOCK BELLA on the other side, we are glad to have you kwenye refresh. Lakini kwanza kabisa kama Watanzania, mashabiki zako and hata nje ya Tanzania, of course tumekumiss sana katika industry ya muziki kiukweli, and baada ya kupata file moja hivi ya chini ya carpet kwamba utahusika katika album ya Mbosso, of course the chemistry ni kitu ambacho watu wamemiss pia. Kwa hivyo we were excited kukusikia katika album ya Definition of Love ya kwake Mbosso, lakini at the end of the day tumeona imepita kimya, na stories zilizopo ni kwamba of course ulikuwepo kwenye album, lakini Mbosso alifuta verse yako na akakutoa katika album yake ya Definition of Love, and ikapelekea kuwa na utofauti kati yako wewe na Mbosso, na hata inavyosemekana hadi hivi sasa tunavyozungumza, you guys are not okay.
Kwenye album ya nilistahili kuwepo kwenye album na tuna ngoma tayari ambayo ipo, lakini uongozi wa Mbosso ukawa umezungumza kwamba kwenye album ukiingiza, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji kunisupport kwa njia tofauti sana. Yani walihitaji kunifanyia kitu cha tofauti sana katika ngoma ambayo nimefanya na Mbosso. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba ikiwepo kwenye album kuna kitu fulani tutakikosa kwa Enock. Yani kuna kitu fulani ambacho mimi ilibidi mimi nikipate kingekosekana. Kwa hiyo nafasi nzuri kama hii ngoma ingetoka peke yake kama single na sio kwenye album, kwa sababu kitu ambacho album, tuseme album kwenye utoaji wake wa ngoma au utoaji wake wa video, si umeona hata video za Mbosso za kwenye album jinsi zinavyotoka, zinatoka kwa kipindi kirefu kirefu, yani tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hata ile ngoma endapo ingekuwa ndani ya album, nao pia ingeweza kuchukua muda mrefu pia mpaka video yake labda kutoka. Na hata katika pia promotion yake pia ingekuwa kidogo tofauti. Na ndio maana wakaona sasa bora hii ngoma itoke kwanza peke yake. Na itatokaje peke yake? Kwanza tuanze na album ya Mbosso. Mimi Mbosso alipokuja kuniambia, mimi niliona pia sawa, sio jambo baya, kwa sababu yeye pia anapenda mimi pia nifanikiwe na anapenda mimi pia nifanye kitu kizuri pia. Kwa hiyo aliponiletea wazo akaniambia unaonaje? Kwa sababu uongozi kama umesema kwamba bwana hii ngoma isiwepo kwenye album, lakini hii ngoma itoke kama single, ikiwa kwenye album kidogo itakuwa haiwezi kukupa nguvu. Umeona tuwezi kupata kile ambacho sisi tunachokihitaji, lakini ikiwepo kama single tutaweza kupata nguvu sana. Umeona, nikaona sio mbaya. Hata mimi pia nikawa nime appreciate hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tunasubiri kwanza hii definition of love iweze kusogea at least, alafu tuweze kufanya kitu ambacho sisi tumekubaliana nacho mimi na Mbosso. Ni ngoma kali sana, mimi najua, na ni ngoma kali. Kwa hiyo sasa huenda katika ukali ambao uliopo na kulingana na ngoma kali hizo na Mbosso, huenda tungeweza kuifinya, isingekuwa na nafasi kubwa, labda isingeweza kuonekana, yani kutambulika kwa urahisi. Kwa hiyo sasa kulingana na, kwa sababu itakuwa iko peke yake, itakuwa ni rahisi sana kuweza kupenya. Na kwenye ukaribu, umezungumza ukaribu na Mbosso, unajua tunakuwa na tunabadilika hata kimienendo. Sasa hivi ukizungumzia Mbosso, mzungumzii Mbosso, unazungumzia baba wa familia. Umeona ana mambo yake, ana mitikasi yake. Alafu sasa hivi pia unamzungumzia kama ni mfanyabiashara, ana mitikasi yake ya kibiashara. Kwa hiyo tunakuwa sasa hivi tunakuwa karibu, lakini hatui close sana, ni kwa sababu tukiwa sana tutakuwa vitu vingine hatuwezi kuvifanya, tutakuwa tunaviharibu. Kwa hiyo lazima naye kuna vitu fulani avifanye na mimi vitu vingine nivifanye mwenyewe binafsi. Wakati mwingine kama kutakuwa kuna jambo la kushirikiana, sawa, tunaambizana kwamba bwana kani bwana kuna 1 2 3, bwana Bella bwana kuna jambo 1 2 3, tukae chini tuweza kulifix. Lakini kwa sasa hivi tutaona huo tofauti kwa sababu ya tayari, yani kuna hatua kubwa sana Kani amepiga. Lazima tuangalie na ile hatua yake aliyoipiga kwanza, nini anachoenda kukifanya mbele, alafu baada hapo tunaangalia mambo mengine.
Okay, so lakini pia ukiachana na upande wa muziki, tunakumbuka kipindi mpo Yamoto Band, of course kuna zile nyumba ambazo mlijengewa na Mkubwa Fella, lakini habari zilizotufikia ni kwamba hali imekuwa tata sana kwa upande wa ENOCK BELLA, mpaka imefikia hatua umeenda kupangisha zile nyumba na wewe ukaenda kupanga sehemu nyingine. So hizi ni stories za walimwengu, but story kamili tunahitaji kutoka kwako, tueleze.
Mimi sijapangisha, lakini ni makusudio yangu kupangisha. Makusudio yangu kupangisha kwa sababu kimfaacho mtu chake, na niliona kama sikupangisha basi at least nimweke hata mzee wangu pia, kwa sababu lile ni jasho ambalo mimi nimelipigania. Kwa hiyo lazima liweze kunisaidia, liweze kunistiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Kusema labda naweza nikaikataa au labda kusema sasa hivi labda au wanavyosema kwamba nimempangisha watu. Sijampangisha mtu na bado sijaiweka sawa kusema watu waende sasa waanze kuishi pale bado. Lakini niko katika mategemeo yao na matarajio yao kuweza kuweka sawa. Kama sio kupangisha basi naweza hata kaisha hata mzazi wangu pia, kwa sababu ni nyumba nzuri na ina muonekano mzuri na iko katika sehemu nzuri pia.
Muda mrefu lakini mpaka sasa sema matengenezo bado hajakaa sawa.
Kuna vitu tu vichache. Unajua kila mtu ana vile ambavyo anataka yeye iwe. Yaani sehemu yake anataka iwe. Palipotengenezwa paliporekebishwa pamerekebishwa. Yaani palipoachwa sio pabaya, ni pazuri. Kwa hiyo sasa ni jitihada zako kama mwenye nyumba sasa uirekebishe, unatakiwa mwenyewe ufanyeje. Umeona kwamba utaweka mbwa kimpango wako. Yaani kama utaweka sijui tiles za roboti, hiyo ni wewe, lakini pale palipoachwa si pabaya, ni pazuri. Ni mimi sasa kuangalia nini ambacho nataka nikifanye. Hizo ni jitihada zangu. Sasa hivi kwa nini mapokezi yanakuwa mazuri, watu wanatazama sana kwenye platforms? Kwa sababu kuna income. Watu wanaangalia sana wana benefit vipi kwenye kitu chako. Yaani ndio hiko kitu ambacho wengi, yani wasanii wengi huwa tunatazama sasa hivi, kwa sababu unajua ukipost kitu YouTube, ukipandisha kuna riziki yako ambayo unaipata baadaye. Kwa hiyo tunaona bora kupeleka huku na tunaona kuna mwitikio mkubwa huku kwa sababu tunakuwa tunapata chochote kitu. Lakini siku hizi watu wanaona tofauti wa kupeleka mtaani kwa sababu sawa watu watapokea, lakini wanakuwa hawaingizi chochote zaidi zaidi tu kama tutaingiza basi tutaingiza siku ambayo imeandaliwa show, watu waje wakujalie katika show yako na watu waweze kuenjoy katika show yako. Lakini tunatazama sana katika platform kwa sababu tunakuwa tunapata riziki, ndio kitu ambacho tunachotazama. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi na kwenye mitandao sawa, mtaani pia sawa, lakini kwenye mitandao siku hizi kila kitu kiko mkononi. Kwa hiyo hata mitaani pia wanapata urahisi kutoka katika mitandao. Umeona? Kwa hiyo mimi naona kama mitandao kwanza.
Refresh.